Abdulswamad kama ataweza kufanya hiyo mambo ni afunge kila kitu. Hakuna mtu atasema ni siasa. Lakini akifunga muguka peke yake, ati anasema Coast Province inapeleka pesa nyingi kule, basi hiyo mimi naona hapo hakuna kitu ambapo amefanya. Hiyo ni kama siasa. Hiyo mambo ndivyo huenda manake. Oh, mimi naitwa Jeremiah na ndiye chairman wa hii bunge. Kitu ya kwanza mimi ningitaka kuzungumzia ni mambo ya one shilling, one vote na one man. Manake na one house pia. Tukiangalia kabisa hii mfumo ni kitu nzuri sana kabisa. Manake watu wapewe pesa na wingi wao. Watu wapewe mgao na wingi wao. Manake hamwezi kuwa watu wawili na watu 10. Ati yule ambaye ana watu 10 apewe pesa iko na wale yule mtu ambaye anapata na wale watu watatu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Na ndio sababu mkasikia baba ameunga mkono ile kitu. Baba amesema ile kitu ni mzuri sana. Na akasema Gachagua, niko na wewe, hata nitakuwa nafanya kazi na wewe hata nikienda kule. Manake hiyo mgawa lazima watu wapewe kulingana na vile kwa wingi wa watu.
Endelea, endelea.
Oh, sasa. Unajua, yeah. Kwa hivyo mimi mambo ya mgawa nimefurahia sana, na manake Raila naye amepitisha hiyo, nimefurahia manake hakuna mtu mwingine atapinga hiyo. Kulingana nyingine ni ile siasa ya Mlima Kenya ambavyo inaenda. Kwa kusema ukweli, Gachagua anahitajika aongee na watu wake wale ambao walimchagua. Si ati watu waanze kupinga pinga manake wanaona Gachagua analeta watu wa Mlima Kenya pamoja. Gachagua ana ukweli wake yule ambao anahitajika afanye. Manake akikataa kufanya hivyo, basi hata hiyo kiti mwenyewe atakuja kuikikosa. Na tukiangalia vizuri kabisa, watu wa Mlima Kenya ni kama ndio huwa wanasema kura tutapeleka hapa. Na tena mkiangalia vizuri kabisa, hata jana Gachagua mwenyewe alikuwa na meeting pale na Kikuyu Elders. Na mpaka akaita Raila. Raila mwenyewe si alikuwa pale? Kwani Raila alikuwa anapitisha hiyo kitu bure? Na mpaka wakaona vizuri kabisa Kalonzo Musyoka ndiye anafaa 2032. Tunaweza kumweka hapo Kalonzo Musyoka, manake kura ya Mlima Kenya na Wakamba ikishikana, nafikiria wanaweza wakatafuta kiongozi anaweza toka wapi. Kwa hivyo mimi sioni ubaya hapo, mambo iko sawa sana. Nikiongea mambo ya muguka, muguka naona angalau mimi sijakula muguka. Lakini Abdulswamad mimi ile kitu ambao nikizungumza mambo yake ni Abdulswamad aangalie mambo, hata kama ikiwa muguka wenyewe utawekewa vikwazo. Tambu ile ambayo inakuliwa hapa Mombasa, manake mtu akikula tambu hata jicho yenyewe inatoka. Nakwambia hiyo si kitu mzuri. Ni ya Afrika, hata muguka kwani unakuliwa mpaka na Wahindi. Inaenda mpaka India, mpaka Amerika, si inaenda muguka, kwani haiendi? Kwa hivyo ile ni kitu tambu kwanza ifungwe, muguka ifungwe, mairongi ifungwe, ogoro ifungwe pia. Vitu vyote visiwe kama kisiasa. Wacha tufunge kila kitu. Hata pombe kama itawezekana tufunge huko Mombasa, tuwe kama Kijabe. Ile Kijabe iko na Limuru pale. Hakuna pombe, hakuna sigara, hakuna nini. Hiyo vitu vyote vifungwe. Ndio tutajua Abdulswamad amefanya kitu. Lakini kufanya ati muguka na driver, tunasikia driver wa maroli hapa akisema mimi nikisha kula muguka Na kweli hata nchi hawezi akakanyanga tena, anasema hawezi kanyanga mtu wakati uko na hiyo gari itafika salama kule. Alafu tena mtu wa muguka tena nasikia wewe tu ni kazi yako unakula tu, unajenga manyumba 20 kama hii, uko na kisima ya maji hapa karibu nini nini, mama vitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi ile kitu ambao naona Abdulswamad kama ataweza kufanya hiyo mambo ni afunge kila kitu. Hakuna mtu atasema ni siasa, lakini akifunga muguka peke yake ati anasema Coast Province inapeleka pesa nyingi kule, basi hiyo mimi naona hapo hakuna kitu ambapo amefanya. Hiyo ni kama siasa, ni kama siasa, alafu hiyo mambo mengine ije imalizikie. Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Mr. Isaya, hebu njoo hapa. Wewe ndio ulisema watu.